Ule mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Orkereri liobo oliare.
Biblia inasema maneno haya:
Nejo Bibilia nji.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio
Ore Enkai ang' naa esarunoto
na nguvu,
wengolon
msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
naa ninye olioi tiatua shida nikiata.
Kwa hiyo hatutaogopa,
Metaa mikiuriho.
ijapobatilika nchi,
Enelotu neibelekenya enkop.
ijapotetemeka milima,
Enelotu nikirikiraa ildonyio
moyoni mwa bahari,
tiatua oltau lenkare.
maji yake yajapovuma
Enelotu enkare oleng'
na kuumuka,
nepong'u.
ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
Enikirikiraa ildonyio.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Tunahitaji kujifunza somo linalosema
Aikiyieu nikipuo aiteng'en osomo lojo nji.
nguvu za kumtegemea Mungu kwenye maisha yako.
Engolon nikisiayie Enkai tiatua maisha ang'.
Narudia tena, nguvu za kumtegemea Mungu katika maisha yako.
Akaigil. Engolon nikiserianie Enkai tiatua maisha ino.
Ziko nguvu
Etii engolon.
ambazo ni za kipekee mno
Etii engolon naa
zinazokuwa ndani ya mtu
etii engolon naa enejing' atua oltung'ani
kwa sababu ya mtu kukubali kumtegemea Mungu.
kake ore ina golon nitum naa eniruk Enkai.
Na kwa hiyo ninachotaka nikuhakikishie jioni ya leo,
Ore enayieu najoki tena teipa taata,
uamuzi wako wa kumpokea Yesu Kristo
eniyieu ning'amu Enkai ino,
haujakosea. Ni uamuzi ulio sahihi kabisa,
itu ilaikino eninko ening'amu Enkai.
na ni uamuzi ambao una msaada kwenye maisha yako.
Entoki sidai itegelua tiatua maisha ino enirukie Enkai.
Na ninachotaka kusema ni kitu hiki hapa,
Ore enayieu naliki tena teipa taata,
ya kwamba hautakuwa kama ulivyokuwa zamani,
mingil atiu ena tenakata enipuku tene anaa piilotu.
kwa sababu ziko nguvu za Mungu zinaachiliwa ndani yako,
Amu etii engolon Enkai naa keponu ajing' atua iyie.
na hizi nguvu za Mungu hazichagui mtu yeyote,
Ore ina golon Enkai megelu oltung'ani pooking'ae.
awe mwanamke,
Enaa entasat, enaa olee, enaa enkerai,
awe mwanaume, awe mtoto, awe mzee sana.
enaa orkapui.
Mungu anaziachilia nguvu hizi kwa watu wote,
Eking'uiki Enkai engolon enye tiatua iltung'anak pookin.
ili mradi umekubali kumtegemea Mungu kwenye maisha yako.
Kake eniruk Enkai tiatua maisha ino.
Biblia inasema unapokubali kumtegemea Mungu,
Nejo Bibilia, eniyieu niruk Enkai,
Mungu kwako anafanyika kuwa ni kimbilio.
naa keeku Enkai enkwetikinoto inyi, esarunoto ino.
Mungu anakuwa ni kimbilio.
Neeku Enkai ina esarunoto ino.
Sasa ni kimbilio la nini?
Enkisarunoto enyoo?
Inawezekana kuna mambo unayapata kwenye maisha yako
Eya netii ntokitin naagol nigira aimaa tiatua maisha ino.
na hujui ni wapi pa kuyapeleka.
Nemiyiolo ajo kai iya.
Na watu wengine wanafikiri
Nejo irkulie tung'anak,
watu wanaweza kuwasaidia ni ndugu zao.
oltung'ani likindim aretoki naa olatia lino.
Na kwa hiyo wengi wamepata matatizo,
Netum irkumok enyamali,
wamejitahidi sana kukimbilia kwa ndugu zao
etutumo irkumok enyamali nejo
ili wapate kuwasaidia,
ekipuo akwetiki olatia lenye peeretokini.
lakini hata huko hawajapata msaada, bado matatizo yameongezeka.
Kake ore inaalo itu eretokini. Eton eketopona enyamali.
Ingawa wamejaribu kidogo kuwasaidia,
Kake enepu etonyua penyo pekiretoki kake eton itu kiretoki enaa eniyieu naaji.
lakini bado hawajasaidikika. Sasa nguvu unayoipata unapopokea Mungu,
Kake ore engolon nitum taata eniruk Enkai
unapokea nguvu za kukimbilia kwa Mungu.
naa itum engolon nikwetikinye atua Enkai.
Na hata kama utakuwa umechoka, Mungu anakupa nguvu.
Eneeku ninye itanaure, nikincho Enkai engolon.
Yeye anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio,
Amu ekejo ninye Enkai nesarunoto.
mahali pa kukimbilia.
Ninye ewueji nikwetiki.
Katika Biblia kuna makimbilio mengi yametajwa.
Ore tiatua Bibilia, etii iwuejitin kumok nikwetiki.
Watu walipopata njaa walikimbilia mahali fulani.
Ore peetum iltung'anak esumash nekwetiki enkae wueji.
Inawezekana walikimbilia mahali fulani
Ore peelauni endaa tenkop pii nekwetiki enkae wueji peetum eretokinoto.
ili wapate msaada. Tunamsoma Ibrahimu
Etii oltung'ani oji Ibrahimu,
alipopata njaa alikimbilia Misri ili apate msaada.
ore peetum esumash nekwetiki enkop naji Misri peetum endaa.
Isaka alipopata njaa
Netii olikae oji Isaka netum esumash
alikimbilia nchi nyingine ili apate msaada.
nekwetiki enkae kop siinye pelo atum endaa.
Lakini pia Yakobo alipopata njaa
Netii ake siinye olikae oji Yakobo netum siinye esumash nekwetiki siinye Misri peetum eretokinoto.
alikimbilia Misri ili apate msaada. Ule msaada haukuwasaidia,
Kake itu eretoki,
ulikuwa ni msaada wa muda tu.
eketareto kake tenkinyi muda.
Lakini Biblia inatuonyesha walipokuwa kule Misri
Kake ejoki yiok Bibilia, ore etii Misri
walipata mateso,
eshomoita atum enyamali pii,
walitumikishwa.
nepuoi aaku ninche naisiaai.
Jumatano iliyopita tulisoma habari hizi katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7.
Ore te Jumatano naima nikitejo ake kulo omon tembuku naji Kutoka,
Tunamuona Mungu anashuka kusikia kilio chao ili apate kuwaokoa.
nikidol Enkai etadowuo aning orore egira etoning'o orkiyioi lenye metaa nedou peelotu aret.
Kumbuka watu hawa walienda wapate msaada, lakini huko walikokimbilia wapate msaada,
Tadamu lelo tung'anak ajo egira atum enkop enye, nepuo enkae kop apuo aomonu peeretokini.
mateso yaligeuka ikaja juu yao.
Ore eshomoita ninche aing'oru peeretokini nepuoi aisiai.
Kuna watu wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji
Etii iltung'anak oogira akwetiki iloibonok
ili wapate msaada wa afya zao,
peetum eretokinoto tiatua maisha enye,
wapate msaada wa kupata mali.
peetum eretokinoto natumie nkishu.
Kuna watu wanaenda kwa waganga ili wapate ng'ombe nyingi, ili wapate kondoo nyingi, ili wapate mbuzi nyingi.
Etii iltung'anak oopuo iloibonok peetum inkishu kumok, peetum inkera kumok, peetum intare kumok.
Lakini nataka nikwambie, msaada huo hauna faida kwenye maisha yako.
Kayieu najoki ore ina retokinoto meeta tiatua maisha ino.
Kuna watu walienda kwa waganga wakapata ng'ombe kwa muda fulani,
Etii iltung'anak oshomoita iloibonok netum inkishu tenkiti kata,
wakawa ni watu maarufu, wakawa ni watu matajiri kwa muda wa miaka kadhaa.
neeku ninche ooning'o amu ninche laata nkishu nepuo ooning'o tiatua tenkiti kata.
Lakini baada ya muda zile ng'ombe zilipopotea,
Ore tenkiti kata netii nena kishu,
ile mifugo ilianza kufa, msaada wa kupata tena, wakabaki kuwa masikini.
netii nena tokitin pookin amu ekitang'asa nigil aaku meeta hoo.
Kuna watu walienda kwa waganga kwa sababu afya zao zina shida, walikuwa na magonjwa yameshindikana, wakaambiwa nenda kwa mganga fulani
Etii iltung'anak oshomoita iloibonok amu ekemoyiaa, ekeeta imoyiaritin naata netalaikinote, nejokini enchom loibonok amu kiretoki,
atakusaidia, lakini bado matatizo yako pale pale.
kake eton etii enyamali inewueji ake.
Jioni ya leo neno la Mungu linasema Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwako ni kimbilio wakati wa mateso.
Ore tena teipa nejo ororei le Nkai, ore Enkai ang naa sarunoto, ore Enkai ang naa sarunoto tiatua enyamali niata.
Nisikilize mpendwa, mateso ya aina yoyote ile, usikimbilie kwingine, huko utapotea.
Inining'oki, ore ina nyamali pookin niata, nikwetiki enkae wueji, ailang'i tinaalo, kwetiki Enkai amu ninye esarunoto naa tesaa pookin, tenkata pookin.
Kimbilia kwa Mungu, kwake unapatikana msaada wakati wote na majira yote. Mungu kwetu ni kimbilio wakati wa mateso.
Ore Enkai naa sarunoto ang tiatua enyamali pookin niata, tiatua enyamali nabaa, tiatua shida nabaa, ore Enkai naa sarunoto tiatua enyamali niata.
Una mateso gani? Una shida gani? Mungu ni kimbilio wakati wa mateso. Mungu ni kimbilio wakati wa shida.
Enkai esarunoto tiatua shida niata.
Biblia
Naa kejo Bibilia, kejo Bibilia
inasema msaada utakaoonekana
naa eretokinoto naa ilo adol tiatua enyamali ino.
tele wakati wa mateso. Maana yake ni nini?
Kainyoo peejo nejia?
Unapokimbilia kwa Mungu unapata msaada mwingi wakati wa mateso.
Ore piikwetiki Enkai naa aitum eretokinoto sapuk oleng tiatua enyamali pookin niata.
Unapokuwa kwenye mateso, usikimbilie kwa waganga.
Teninepu itii atua enyamali, nikwetiki iloibonok.
Mahali hapa ni mahali salama pa kukimbilia watu wenye mateso, maana ndipo penye msaada unaopatikana tele.
Ore ene naa ewueji sidai naa ikwetiki oltung'ani pookin oota enyamali. Ene etii esarunoto naa ilo atum tiatua.
Maana ndipo penye msaada unaopatikana tele.
Amu ene etii nalioyu tele.
Mlete Yesu mzigo wako. Haleluya!
Yaki Yesu enyamali pookin niata.
Mlete Yesu mzigo wako, naye atakupumzisha.
Yaki Yesu pookin. Nikilo ninye aiyeng'iyeng'ie.
Biblia inasema, kwa hiyo hatutaogopa.
Nekejo Bibilia, metaa mikiuriho.
Nataka nikwambie Hauogopi, hauogopi.
Miuriho. Miuriho.
Kuna watu wanaogopa wakiugua, kuna watu wanaogopa wakipata shida.
Etii iltung'anak enemuoi etii iltung'anak enetum enkiti nyamali etejo Bibilia ore Enkai naa esarunoto miuriho.
Biblia inasema Mungu kwetu ni kimbilio, hatuogopi, hatuogopi.
Miuriho.
Dunia ijapobadilika, magonjwa yajapokuwa mengi, tukikimbilia kwa Mungu, Mungu anatuponya.
Ore tenelo nibelekenya enkop. Teneeku ore moyiaritin enkop tenikwetiki Enkai nelo Enkai
Wakati korona ilipoingia Tanzania, Watanzania tulikimbilia kwa Mungu.
Ore peejo corona enkop ang nekwetiki enkop ang Enkai
Mataifa mengine yalikimbilia akili zao, yalipata tabu sana, lakini Mungu aliikumbuka Tanzania.
naa ore nkulie nekwetiki Enkai wueji kedamu Enkai Tanzania
Ni jambo gani Mungu asiloweza kulifanya kwenye maisha yako?
amu Enkai amu
Nachotaka nikwambie, Mungu kwako ni kimbilio.
nepa metii ore Enkai naa sarunoto, ore Enkai naa sarunoto nikwetiki Enkai wueji Enkai wueji ninye esarunoto
Mungu kwako ni kimbilio. Usikimbilie mahali pengine, usiende mahali pengine. Yeye ni kimbilio, ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, ni msaada wakati wa mateso.
tiatua osina lang naa tiatua enyamali etii oltung'ani
Kuna watu wanakusumbua, usikimbilie sehemu nyingine.
nikwetiki Enkai wueji amu enepuo Enkai
Nenda kwa Mungu, ni msaada wako. Nenda kwa Mungu, ni msaada wako.
kiretoki kiretoki etii enyamali niata nikwetiki Enkai wueji nasaru Enkai
Nenda kwa Mungu, ni msaada wako. Kuna shida uko nayo, usikimbilie mahali pengine. Nenda kwa Mungu, ni msaada wako. Nenda kwa Mungu, ni msaada wako. Ng'ombe wako wameanza kufa, ng'ombe wako wanakufa, kondoo wanakufa.
ore enetum enkiti enker inono nikwetiki
Usikimbilie kwa waganga, hawana msaada kwenye maisha yako. Nenda kwa Mungu, ni msaada wako. Watoto wako hawaeleweki,
megira nkera inono
watoto wako hawakuelewi, usiende kwingine.
milo enkai wueji etejo Bibilia ore Enkai naa sarunoto nikwetiki enkai wueji, nikwetiki enkai wueji nelala
Biblia inasema Mungu kwetu ni kimbilio, usikimbilie kwingine, usikimbilie kwingine. Ni msaada, ni msaada kwenye maisha yako.
neliki retoto tiatua maisha ino.
Nataka nikwambie, Mkristo una bahati, una bahati mno, una mahali pa kukimbilia wakati wa shida.
Ayieu najoki iyata bahati oleng, iyata bahati oleng, iyata ewueji nikwetiki. Ore eniata enyamali
Kuna watu wakipata shida hawajui wakimbilie wapi.
etii iltung'anak laa tenetum enyamali neyiolo kai epuo.
Kuna watu wanajiua, wengine wanakunywa sumu kwa sababu wamekosa mahali pa kukimbilia, wamekosa mahali pa kukimbilia.
Etii iltung'anak ooyiolo, etii irkulie laa kelope amu etara ewueji napuo etara ewueji napuo aya enyamali.
Kuna watu wanafunga kamba shingoni,
Etii irkulie tung'anak laa kepik enkeno nekor kewon etara ewueji nekwetiki.
wanajinyonga, wamekosa mahali pa kukimbilia, hakuna mtu wa kuwasaidia.
Metii oltung'ani oretoki.
Nimeona wanawake wamejinyonga kwa sababu wameachwa na waume zao.
Etii kulie tomonok amu etung'aitie irmoruak.
Nimeona wanaume wamejinyonga, wameachwa na wake zao, hawana msaada pa kukimbilia.
Etii nkulie etung'aitie enkituak neeku meeta ewueji nekwetiki.
Biblia inatuambia Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwako ni kimbilio.
Etejo Bibilia ore Enkai naa esarunoto ang, ore Enkai naa esarunoto, ore Enkai naa esarunoto, ore Enkai naa esarunoto.
Wakati wa shida, wakati wa mateso, njoo kwa Mungu, yeye atakusaidia, yeye atakuokoa, atakupigania, utakuwa mshindi kwenye maisha yako.
Keeta enyamali shida Naa ilo aimaa misi Enkai.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ijapotetemeka milima,
Nejo Bibilia enelo nikirikira oldonyio
hata kama milima ukiona inatetemeka,
enidol egirai aiko aikirikira
inawezekana Namanga hatujawahi kuona vitu kama hivi.
enitu aikata idolidolo tenewueji.
Kuna mahali pengine yanapita matetemeko ya nchi,
Etii enkae wueji naa ekiim
milima inatetemeka, nyumba zinabomoka,
ekikirikira oldonyio nesulari nkajijik nikirikira enkop.
ardhi inatetemeka. Kuna watu wanakurupuka kukimbia nje wakiwa kwenye nyumba zao,
Ore enetii etii enkae wueji naa enelo
nyumba zao zinakuwa hazina msaada tena.
nekwet apuku tiaji aapuo.
Kuna watu wamejenga ghorofa nzuri, lakini tetemeko likifika wanazikimbia nyumba zao, zinakuwa hazina msaada, zinakuwa hazina msaada.
Etii irkulie lootesheta irgorofani kake nelotu enkirikirata enkop neibung' aakwet amu mekure eeta entoki naretoki, neeku mekure eeta msaada nena ajijik enye.
Lakini Biblia inasema ijapotetemeka milima, ijapotetemeka milima, Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni kimbilio.
Kake ejo Bibilia enelo nikirikira enkop, enelo nikirikira enkop, ore Enkai naa esarunoto, ore Enkai naa esarunoto, ore Enkai naa esarunoto.
Ujapopata shida yoyote, Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni kimbilio.
Tenilo nitum enyamali akeyie, Enkai esarunoto, Enkai esarunoto.
Ujapopata shida yoyote, Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni kimbilio, maana atakuwa ni msaada kwenye maisha yako, kwenye maisha yako.
Tenilo nitum enyamali pookin akeyie, Enkai ang esarunoto, Enkai esarunoto. Amu ninye likilak tiatua maisha ino, tiatua maisha ino.
Bwana Yesu asifiwe.
Enkai, Enkai.
Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Zaburi ya 50,
Ore Ina kitabu naji Zaburi
ule mstari wa 15, Biblia inasema, ukaniite siku ya mateso, ukaniite siku ya mateso,
orkereri le nejo Bibilia, impotoki tina olong enyamali
nitakuokoa na wewe utanitukuza.
naa kalo aretoki Nikilo siyie aisis.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Mungu wetu anatuambia, unapopata mateso usinyamaze kimya.
Ekejo Enkai inji, enilo nitum enyamali Migira.
Anasema niite, Niite siku ya mateso, niite siku ya mateso, atakuokoa.
Ekejo mpotoki. Mpotoki tina olong nigira Mpotoki tina olong nigira Akaretoki.
Mwanadamu nisikilize, ni mateso gani unayoyapitia?
Nining'oki ena Kaa nyamali ina nigira aimaa?
Ni hali gani ulionayo mbaya?
Kaa nyamali ina nigira aimaa?
Biblia inasema niite siku ya mateso, niite siku ya mateso, nitakuokoa, nitakuokoa, nitakuokoa.
Naa kejo Bibilia, mpotoki tina olong nikigira Mpotoki tina olong naa kalo aretoki. Akalo aretoki. Akalo aretoki.
Kitabu kile cha Ayubu sura ya 22
Ore enkitabu naji Ayubu ishira
mstari ule wa 27,
orkereri le 20.
Biblia inasema maneno haya, nisikilize mpendwa.
Naa kejo Bibilia, Nining'oki.
Biblia inasema hivi,
Kejo Bibilia
ule mstari wa 27,
orkereri le 20,
utamuomba yeye
Nayo aiomon ninye nikining'
naye atakusikia, nawe utazitimiza nadhiri zako.
Nilo siyie aasaki nena pookin niata.
Unapomwomba Mungu, Mungu anakusikia.
Enisai Enkai ino Nikining' Enkai.
Ukiomba kwa ajili ya shida ulionayo, Mungu anakusikia.
Eniomon tenkaraki enyamali niata aikining' Enkai.
Ndiyo maana amesema yeye ni kimbilio, yeye ni kimbilio na ni msaada unaopatikana wakati wa mateso.
Ina peetejo ore ninye naa esalunoto, ore ninye naa esalunoto naa ninye likiretoki, naa likiretoki tenkata enyamali pookin.
Hakuna haja ya kuhangaika,
Meeta haja pee
hakuna haja ya kuhangaika.
Miata namna pee
Wewe kimbilia kwa Mungu tu, kimbilia kwa Mungu, atakuwa ni msaada kwako.
kwetiki Enkai ake, kwetiki Enkai naa kelikiretoki.
Ayubu sura ya 22 ule mstari wa 21, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia.
Enkai kitabu naji Ayubu orkereri le 21 nejo Bibilia, tayiolo oleng Enkai pee piitum eseriani naa nejia peekitum emayiani.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Kuna watu wengi hawana amani
Etii irkumok iltung'anak kumok lemeeta enchipai tiatua iltauja lenye
kwa sababu ya nyakati, kwa sababu ya nyakati wanazozipitia, kwa sababu ya mateso walionayo, kwa sababu ya shida walizonazo.
tenkaraki enkata nagira aimaa, tenkaraki enkisikisioto naatae, tenkaraki enyamali naata.
Lakini Biblia inasema njia pekee ya kupata amani sio kuwajua waganga sana, sio kuwajua wachawi, ni kumjua Mungu, ni kumjua Mungu.
Kake ejo Bibilia, ore enkoitoi ake nitumie mee enilo oloiboni oleng, mee piiyiolou ilasakutok, eniyiolou Enkai, niyiolou Enkai.
Biblia inasema mjue Mungu, mjue sana Mungu, ndivyo mema yatakavyokujia, nawe utapata amani.
Ekejo Bibilia, tayiolo Enkai, tayiolo oleng Enkai, naa nejia peekitum emayian, naa ilo siyie atum eseriani.
Kuna watu wanakimbilia sehemu nyingine hawapati amani.
Etii iltung'anak lotii meeta eseriani nagira
Kwa nini Biblia inasema ukimjua Mungu utapata amani?
Kanyoo peejo Bibilia niyiolou nitum enchipai tenkaraki ekeyiolo Enkai.
Kwa sababu Mungu anafanyika kuwa ni kimbilio wakati wa mateso, wakati wa shida, wakati wa huzuni.
Ore Enkai naa tiatua enyamali pookin, tiatua shida pookin, tiatua osina pookin liata.
Kile kitabu cha Isaya
Ore enkitabu naji Isaya,
ile sura ya 54, Isaya sura ya 54
enkitabu naji Isaya
inasema maneno haya,
naa kejo inji,
ule mstari wa 17,
orkereri le 17 nejo Bibilia,
Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa,
ore entoki pookin naas iltung'anak kulie tenkaraki iyie mekure meidimayu.
na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Ore orng'ejep pookin akeyie ojo monkoshu ntokitin pookin tenkaraki iyie mekure idimayu.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana,
Naa nejia atiaka iltung'anak lainei pookin.
na haki itokayo kwangu,
Weseriani napuku tiatua nanu.
asema Bwana.
Enkai najo nejia.
Mpendwa, nisikilize, haki yako
Nining'oki. Ore eseriani ino
ambayo Mungu ameiahidi kwako,
natejo Enkai tiatua Bibilia,
kila silaha inayoinuka juu yako,
ore entoki pookin naitashe tialo iyie, entoki pookin akeyie Naitasheki tiatua iyie midimayu.
kila silaha inayoinuka juu yako Haifanikiwi, haifanikiwi.
Midimayu.
Na kila ulimi.
Ore orng'ejep pookin,
Unajua kuna watu wamesema maneno
etii iltung'anak oojoito ororei, etii iltung'anak laa aikijo oltung'ani meeta eseriani tiatua oltau lino tenkaraki ororei laagira aning tidialo.
hawana amani kabisa kwa sababu ya maneno waliotamkiwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba kila silaha, haijalishi ni wachawi
Kake ejo Bibilia, ejo Bibilia ajo ore entoki pookin ena lasakutok,
wamekuloga, wamefanya ibada zao,
ninche likitasakuto, etaasa ntokitin enyenak tiatua
wakachinja na kondoo
neyieng'isho tiatua boo ino nepik intokitin pookin peenyamalu maisha ino.
ili maisha yako yaharibike. Mungu, unapomkimbilia Mungu kama alivyosema ya kwamba Mungu ni kimbilio, unapomkimbilia yeye anasema hivi, kila silaha,
Enikwetiki Enkai anaa enatejo ajo enkai esarunoto, enikwetiki naa kejo inji, ore entoki pookin akeyie naitashe, enaa lasakutok pookin, enaa loibono,
kila uchawi, kila uganga uliofanyika juu yako,
nkoibono pookin naataasa
hata kama wameroga watoto wako, hata kama wameroga biashara yako, anasema kila silaha, kila uchawi utakaofanyika hautafanikiwa.
tenaa nkera inonok etasakuto, tenaa biashara ino etasakuto, ashu nkishu inonok, entoki akeyie pookin nataasaki tiatua iyie mekure idimayu.
Kwa nini anasema hautafanikiwa?
Kanyoo peetejo mekure idimayu?
Hii ni haki yako ya msingi,
Enkai natejo nejia midimayu amu enikwetiki ninye.
ni haki yako ya msingi ya kupata urithi wa neema za hapa duniani.
Enkai natejo midimayu. Enkai natejo piitum eseriani tiatua enkop.
Neema, neema za hapa duniani.
Eseriani tiatua enkop.
Mungu amekuahidi hautakaa kwa mateso, bali utakaa kwa amani.
Nekitiaka Enkai. Etejo Enkai mingil aton tiatua enkiloto, aiton tiatua eseriani.
Isaya sura ya 62, Biblia inasema hivi,
Nejo Bibilia inji,
kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake
ore tenkaraki Sayuni magira aikata, ore te Yerusalem magira mpaka peelotu enchipai enye anaa ore enjeunoto enye
kama taa iwakayo.
anaa oltagira aipiip.
Bwana Yesu asifiwe.
Misi Enkai.
Hii ni ahadi ya Mungu.
Enkai natejo nejia.
Mungu ameahidi hivi, kwa ajili yako hatulii.
Etejo Enkai inji, ore tenkaraki magira.
Maana yake ni nini?
Kanyoo petejo nejia?
Mungu anapomwona mtoto wake ana mateso, anaanza kuhangaika, anamhangaikia yeye, anahakikisha unatoka kwenye mateso hayo, anahakikisha unatoka kwenye shida hiyo.
Tenedol Enkai enkerai silo egira anyamalu, egira anyamalaki, ne ekeas eneas piipuku iyie tiatua ina nyamali niata.
Maana amesema kwa ajili yako hatanyamaza, na kwa ajili yako hatatulia hata utakapopata haki yako.
Amu etejo inji, ore tenkaraki iyie magira, ore tenkaraki ina megira mpaka inakata
Watu wameiba afya yako, Mungu hatanyamaza, Mungu hatanyamaza.
etupurroyie megira Enkai, megira Enkai.
Nataka niseme jioni ya leo ya kwamba jioni ya leo Mungu hatanyamaza kwa ajili yako.
Kayieu ore tena megira Enkai tenkaraki iyie.
Wokovu umefika, wokovu umefika, wokovu umefika.
Etabawua etabawua etabawua
Mateso kwako yanaondoka. Haleluya! Bwana amesema, Bwana amesema hatanyamaza, hatanyamaza. Ni saa ya wokovu. Mwanadamu nisikilize, ni saa ya wokovu, ni saa ya wokovu. Bwana yuko tayari kukunyanyua.
Etaa Enkai pekilo misi Enkai, misi Enkai.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema hivyo?
Kanyoo pajo nejia?
Kile kitabu cha Isaya 61 anasema hivi, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Ore ina kitabu naji Isaya naa kejo inji, ore oltau lenkai naa shumata yiok etii,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
amu elie yiok Enkai eilata paaliki lelo lemeyiolo ororei lenkai, naa kairriwaa
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
eli paajoki ntae nemeeta osiligi peetum osiligi.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Akairriwaa paayaki lemeeta osiligi osiligi,
kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana na siku ya kisasi wa Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
paaliki ore naibung'aki ninche ore laateenaki nchoo peepuoi aabolu. Etaa kipuo aalimu olari lenkai ore ina olong, ina olong Enkai pii kipuo ailejilej pookin nining'oki.
Nisikilize mpendwa, jioni ya leo yako mafuta ya Roho Mtakatifu, yako mafuta ya Roho Mtakatifu ya kukuondoa kwenye shida.
Ore tena teipa etii eilata olosinta, etii oltau leilata nikilo aitau
Mungu yuko tayari kuganga moyo uliovunjika.
etii Enkai nikilo ailepie
Mungu yuko tayari kukuondoa kwenye mateso.
Nilo aitau tiatua ina nyamali amu etejo megila.
Maana amesema hatulii, amesema hatulii.
Etejo megila.
Ngoja nisome kitabu cha mwisho, Isaya 42
Oja maisoma ninye kitabu naji Isaya 42
mstari wa 22.
orkereri le 22.
Biblia inasema maneno haya: lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Nejo Bibilia inji. Ore kulo tung'anak naa iltung'anak ootupurroyioki nibung'aki.
na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo,
Etipikaki pookin atua nkumot.
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo,
Etipikaki tiatua nkajijik. Etaa ninche lairripok.
wala hapana aokoaye.
Kake metii olo aretoki.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Ibung'aki pookin. Metii olajo
Nataka nikwambie, Biblia inasema kuna watu wametekwa, wako kwenye mashimo, wamechimbiwa na wachawi, biashara zao zimechimbiwa, wala hapana wa kusema rudisha.
akayieu najo ejo Bibilia etii iltung'anak etii atua nkumot. Etipika etipika metii oltung'ani naa kayieu
Nataka nikwambie, nasimama kama nabii wa Bwana kusema kila aliyetekwa arejee, arejee.
najo ore pookin neshukuni, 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 neshukuni.
Ndoa yako irejee, biashara yako irejee, maisha yako yarejee. Nataka nikwambie, wamekuweka gerezani, ni saa ya kurudishwa, ni saa ya kurudishwa.
Kayieu
Sema wakati wangu umefika, sema wakati wangu umefika wa kutoka kwenye mateso, wa kutoka kwenye shida.
etabawua enkata ai. Etabawua
Saa yangu imefika ya kufunguliwa. Na mimi nataka nikutangazie, ni wakati wa kutoka kwenye hilo shimo waliokufukia, ni wakati wa kutoka kwenye hayo mateso, ni wakati wa kutoka kwenye hiyo shida,